Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Zima nimezunguka kote, nimepima majibu hakuna, hata ngoma sina, sina presha sina, gonjwa sina, sina langu ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima, naona giza ungeniacha tena mshumaa alio yo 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 yo.
Moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game la muziki wa Tanzania. Official Alikiba pia yupo, ni moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe sana sana. Yani King Kiba ni msanii ambaye ameanza game la muziki muda mrefu sana, lakini still bado yupo, alafu analisakata rumba vile vile vilivyo kabisa. Ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya muziki mtamu na vitu vingine kama hivyo. So akiachana na hayo, Alikiba bwana ni msanii ambaye yupo kwenye beef kali sana, ambalo yeye mwenyewe anasema yuko kwenye beef, lakini wale mashabiki wake wako kwenye beef fulani hivi very amazing. Kama tu ulikuwa ufahamu, kuna timu mbili tu ambazo zinakuwa hazipendani, yani ni timu ambazo ni timu pinzani. Hapa sizungumzii Simba na Yanga jamani, hapana. Hapa nazungumzia timu Mondi pamoja na timu Kiba. Ni timu ambazo yani hazijawahi kuwa salama hata siku moja. Ukiachana na hayo, Alikiba ni msanii ambaye hivi juzi kati alitrend sana na kumake headlines sana kwenye social media mbalimbali kutokana na yale majibu ambayo alimjibu Diamond Platnumz. Tunakumbuka Diamond alikuwa na show yake ya Wasafi, so design kama akafanyia press conference, akaongea na wasanii, I mean akaongea na waandishi wa habari, akawaambia nini ambacho kitajiri siku hiyo na vitu vingine kama hivyo, na maplani yake yeye kama mwanzilishi wa WCB, lakini yeye kama mkurugenzi mtendaji kabisa wa Wasafi Media. Akaongea mambo mengi sana, lakini pamoja na hayo akasema kwamba kwenye list ya wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la Wasafi Alikiba atakuwepo. Lakini tu acha nikwambie, hii ni mara ya pili Diamond Platnumz anamtaja Alikiba kwenye conference zake. Yeah, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alimtaja pia akasema kwamba ingekuwa fresh kama Alikiba angekuwepo kwenye Wasafi Festival ile ya kwanza na vitu vingine kama hivyo. Alikiba alireply kiungwana tu akasema kwamba yeye hatakuwepo kutokana na kutingwa, ila atawadhamini Wasafi kutokana na kile kinywaji cha Mo Fire kimoja ambacho kilikuwa chini ya Alikiba kwa kipindi hicho. So hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yameenda by that time, ila this time bwana, mambo yalikuwa ni mazito sana, yani mambo yalikuwa ni mengi mengi mengi. Design kama Alikiba alifunguka na kusema ya moyoni, akasema kwamba Diamond anakuwa kama anamfuatilia fulani, alafu yeye hataki ule ushirikiano naye, na akamwambia ya kwamba amemwibia penseli jamani, yani drama ambazo anazileta ni kama zile za wanafunzi, yani wanafunzi anakuibia penseli alafu anakusaidia kutafuta. Hivi ni vitu ambavyo vimake headline sana, watu wakapata hashtag na vitu vingine kama hivyo. Akasema kwamba unikome, unajua. Kila mtu akasema lake by that time, kila mtu akasema lake. Kuna baadhi ya wasanii ambao walisema ni sawa, wengine wakasema sio sawa, wengine wakasema bwana, haya mabifu sasa hivi itabidi ya watu wayaache alafu wafanye mziki mzuri, tunafahamu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea, hivyo ndivyo ambavyo vitu vilikuwa vinaenda by that time. Lakini tuache nikwambie, Alikiba ameingia kwenye mgogoro mmoja mkubwa sana, amemake headlines sana kwenye social media mbalimbali, kitu ambacho sio kawaida yake kabisa, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya masuperstar ambao hawaishi kabisa maisha ya kistar. Yani Alikiba aishi kabisa yale maisha ya kistar, kwa sababu maisha yake anaweka ni private, lakini pia anajumuika sana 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 na wanajamii katika mishe mbalimbali, yani kwenye misiba ya wasanii wenzie, Alikiba anakuwa anaonekana sana na vitu vingine kama hivyo. Hivi ndivyo ambavyo maisha ya Alikiba yanakuwa yanaendelea. Lakini bwana, hapa juzi kati mambo yalikuwa mengi, watu tukapata fununu za ndani kabisa za Alikiba ya kwamba mkewe bibie Aisha, hapa namzungumzia mwanamama kutoka kule 254 ambaye amezaa naye mtoto mmoja, design kama alimwaga manyanga alafu akaenda zake nyumbani, akaenda zake Kenya kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo watu walikuwa wanasema yanaendelea ndani ya familia kutokana na Alikiba anajaza watu wengi nyumbani na vitu vingine kama hivyo. So bibi akawa hapati ule uhuru jamani, vitu vilikuwa vinasema vingi sana. Tunajua wanazengo hawakosi la kusema, kila mtu alikuwa anasema lake, lakini wengine wakasema ya kwamba eti inasadikika ya kwamba mama yake na Alikiba ndiyo ambaye analeta hizo shida ya huo ndio ubora ambao alikuwa ametufikia by that time.
Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaenda, mambo yakawa mengi mengi sana, watu tulikuwa tumepata fununu, kitu ambacho haikuwa kawaida na wala haijawahi kutokea kabla, yani Alikiba kupata kufunuliwa kama hivyo ambavyo alifunuliwa kwenye social media mbalimbali. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Lakini pia acha tu nikuambie, nikujuze kidogo, kuna vifununu ambavyo vilikuwa vinaendelea ya kwamba eti inasadikika ya kwamba kuna kiongozi fulani hivi ya ndiye ambaye alikuwa amesababisha hayo maugomvi yote na paka mkewe kuondoka na vitu vingine kama hivyo. Huyu kiongozi bwana hajawekwa wazi vizuri ni nani na nini ambacho kinaendelea tu. Wanazengo wenyewe alisema ya kwamba bwana huyu kiongozi ndiyo ambaye amefanya mambo kuwa mengi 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 sana sana sana, kwa sababu design kama alikuwa bado ana mahusiano na Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Lakini kitu ambacho leo nimekuletea ubuyu ambao umetufikia mezani aisee, ni ubuyu fulani konki sana. Kama tu ulikuwa ufahamu, kuna hit song ambayo inafanya poa sana. Imefanya poa sana na hii hit song imetolewa na msanii Alikiba. Basi hivi ndivyo ambavyo nakujuza, kama tu haukupata kujua na haukupata kusikia, kuna hit song ambayo inaendelea kufanya poa poa sana ndani ya Tanzania, inaitwa Mshumaa bwana, imetolewa na Alikiba. Lakini kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa jamani, kuna vitu ambavyo havijazoeleka kabisa kutokea, kwa sababu design kama hakuna mtu yote ambaye amepromo hiyo nyimbo, hakuna media yoyote ile ambayo imeshabikia yani kindakindaki kwamba sasa Alikiba akatoa nyimbo baada ya ukimya wa muda mrefu sana. Hata tu nikwambia ya kwamba Clouds Media ni moja kati ya media ambazo zilikuwa zinashabikia sana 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 muziki mzuri wa Alikiba, lakini pia zilikuwa zinatoa support na shout out ya kutosha, lakini this time around hakuna kitu kama hicho, hakuna promo zozote zile ambazo zinafanyika kwenye hii song ya Mshumaa na vitu vingine kama hivyo. Wanazengo jamani, kila mtu anasema lake, kila mtu anaongea lake kutokana na hiyo misha ambayo sasa hivi inaendelea ku make headline, alafu kila mtu kama anajiuliza what's happening, nini ambacho kinaendelea, mbona ni kimya sana? Yani msanii mkubwa kama Official Alikiba ameachia nyimbo mpaka this time, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, hakuna promo zozote za kusupport na kupush nyimbo na vitu vingine kama hivyo, vindio ambavyo kila mtu anaongea na wengine. Sasa anakwenda kupigia mstari ule msemo ambao ulikuwa umeenea sana kipindi kile Harmonize ametoka WCB, watu wengi sana kwa wanasema ya kwamba Harmonize ametoka ili beef uliwe kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, alafu design kama wamtoe Alikiba kwenye ramani. Yes, hivyo ndivyo ambavyo watu sasa wanakwenda kufikiria na kusema okay, hicho ndio kitu ambacho kinakwenda kufanyika, kwa sababu toka Alikiba a cancel ama akatae kuperform kwenye jukwaa la Wasafi ya, alafu design kama anatoa hit song alafu inakuwa haifiki mahali popote na viewers ndogo sana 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 YouTube na vitu vingine kama hivyo, ukilinganisha na zile hit song ambazo alikuwa anazitoa hapo awali na vitu vingine kama hivyo. So watu wanaongea sana na kila mtu anasema lake katika hili, kila mtu anasema lake, wanazengo wanasema yao bwana. Inasemekana ama inaweza ikawa ni ukweli kabisa ya kwamba Harmonize ametoka ili yeye awe na beef na Diamond alafu Alikiba wamchinjilie mbali. Hivyo ndivyo ambavyo, hizo ndio plani ambazo watu walizinyaka huko pande za WCB na wakasema bwana, hicho ndio kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. Lakini acha tu nikwambie moja kati ya trending song ambazo zinafanya poa sana YouTube, iko Uno, iko pia na nyimbo ya Diamond, iko nyimbo ya Nandy na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaona Mshumaa haijapata support wala hakuna mtu ambaye amepush sana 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 na kufanya maajabu kule YouTube, lakini pia kupata views wengi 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 kulinganisha na ngoma ambazo ameshafanya Alikiba, ngoma kina Seduce na vitu vingine kama hivyo. Ni baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zimefanya poa sana na zilifurika sana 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 huko YouTube, zikapata viewers kama wote. So hicho ndio kitu ambacho kina trend kwa sasa na ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye social media mbalimbali. Wanazengo wanauliza kuna nini? Nini tena ambacho kinaendelea, kwa sababu ngoma design imetoka kama haijatoka, ndio ngoma ambayo inakuwa kama haina mashiko, yani hakuna jitihada zozote zile za kupush ngoma na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea bana. Basi na mimi nikasema lazima tu nikusogezee huu ubuyu nikwambie vitu ambavyo vinaendelea. Ndio bifu kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ndio linaenda hivyo, alafu ngoma ndo kama hivyo zimeachiwa, alafu ngoma kama design kama watu hawaisomi nini ambacho Kinafanyika ama nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kama hivyo yani, yeah, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaendelea kwenye social media mbalimbali. Acha tu nikwambie ya kwamba hapa ndo sehemu pekee ambako unaweza ukapata updates za wasanii, pia unaweza ukapata entertainment stories zote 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 ambazo zinaendelea ku make headline na kusumbua sana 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 kwenye social media mbalimbali. Nikizungumzia social media bwana, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na vitu vingine vyote. Hizo zote huko kote tutapekua pekua na kukupa kitu ambacho kilicho bora sana sana sana. Usiache basi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza hiyo alama ya subscribe hapo kati, lakini pia kubonyeza kialama cha kengele. Yani hapa nazungumzia notification jamani, hiyo ndio ambayo itatusogeza mimi na wewe karibu, alafu nikapata kukupa zile habari ambazo zinaendelea kumhusu msanii unayempenda, zinazoendelea kuhusu entertainment zone, zinazoendelea kuhusu mambo mazima ya burudani ambayo inaendelea kufanya, nani ambaye anafanya poa, nini ambacho kimemkuta fulani, msanii wako unayempenda.